Yaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba
Diamond Platnumz
Diamond Platnumz
toka mbuga ya Tandale.
toka Mbuga Tandale. Kumbe hii ngoma yao na Jay Wills ni inaitwa Sunflower.
Okay.
Ngoma fulani hivi itakuwa mapenzi.
Sunflowers ni yale malizeti eh? Ya alizeti ya. Watu watamu wa Kiingereza sisi. Sasa ndugu yangu mimi najua umeshavurugika.
Kivipi sasa?
Sio kwa hujui ni sunflower, ukajua hapa ni jua la maua. Sunflower, maua ya jua. Lakini ni alizeti ndugu yangu. Sisi wataalamu wa lugha.
Je, unapoongea una uhakika kumbe sio? Nilikutajia ni nini?
Si ndio hivyo sunflower, unajua kuna ukifika pale Singida pale kuna yale wanauza ile mafuta ya alizeti yale. Ma sunflower oil. Yako pale mengi sana. Mengi sana. Kwa nataka nikusaidie kidogo ili usije ukapoteana. Sunflower. Ngoma moja makini sana.
So
Kionjo tunakuwa naona kama vile ngoma. Afu Diamond akija kuimba na nasema hii ngoma itakuwa ni kali sana hii. Hii ngoma kuna hatari ya kuja Simba.
kwamba beat limeshakaa mahali pake, labda waimbaji.
Waimbaji tu labda ndo waje wazingue, lakini kama tatulia akuni sweet sweet wine. Pretty pretty wine. Wana wish anymore. Wajinga pumbafu. Wanajipitisha kula. Mondi huyo. Gani moto sana mwamba. Kwa hapo akishakaa vizuri nini? Mambo nenda.
Wangu unaweza kashangaa wangu una banja, una jumper.
Hapana. Mimi naimba sana, naimba. Na kipindi cha kula nisipokuona
Maana hiyo. Kuna
na wanyonge hasira. Shikomi kwiti na perepe hapo kidogo ndo akabidi aende na mabiti yake.
sauti yake kidogo ikatulia.
Nkarudi sasa. Hawataweza wajigijigi. Wajinga pumbafu. Hatari sana.
Sasa bwana, watu bwana wameenda Nigeria.
Yep.
Naona Diamond bwana ameongozana na kijana wake bwana Mbosso.
Ya yupo kule, yupo na Mbosso.
Kumpa company.
Kwanza walienda Sallam SK, Mbosso na Lukamba, yule bodyguard wa Mondi nani, wapo wengi kule, kuna crew kabisa kutosha kule, wapo wa kutosha.
Ndio. Ndio. Naona hapa kama mlangoni hapa masoja wa Nigeria.
Sio askari tu hao. Diamond kwamba analindwa na masoja.
Hii na nini huyo jamaa ndo analindwa na masoja.
Okay? Pale kwake.
Au wamefikia hotelini hao.
Unataka nifike hotelini, hoteli nyota 10.
Ile hoteli ndo inalindwa na masoja.
Yaani sio nyota 5 tu, masoja wako pale.
Tegemeo la Nigeria.
Unakuta sasa ni hoteli ya rais wa Nigeria, kwa lazima kidogo walinzi wawe wa kueleweka. Kwa sababu analipa mshahara.
Jana hebu tuangalie hapo video ambayo zimeweza kupostiwa hapa na Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram. Ya Mbosso. So kama ambavyo tumetoka kuona jamaa ameshuka bwana, yeye anapiga supu. Tajiri. Tegemeo aje?
Boss kama ya sinajua kijana.
Maana sikale ka jamani kadogo kwa kimziki.
Kwa ya mbali sana. Kila kitu yani kila kitu.
Kwa maana yake sasa ndo lenyewe tegemewa.
Niliona kuna mtu mmoja alikuwa analalamika yani Diamond anaenda kufanya kazi na msanii ambaye ni mdogo sana. Yaani ndo kwanza ameingia kwenye game Nigeria, anashindwa kuwashika mkono wasanii hapa Tanzania kuweza kuwapush wakafika mbali. Sasa jamani, Sasa unakuta hata huyo msanii ambaye unasema kwamba amshike fulani hajawahi hata kufikiria mimi nitakuja nifanye collab na Mondi, hata kwenda kumwambia.
Anaenda kupush wa nchi nyingine.
Sasa Diamond ajipendekeza, dogo tufanye kazi. Dogo akichomoa je aonekane Diamond aonekane mpaka ameshaishiwa, ameanza kutafuta madogo, anatafuta upepo. Kuna wale zile imani za kina Mwijaku kusema kwamba anatafuta wasanii wachanga chukua nyota yao. Lakini kama mwenyewe umefika ya kumfika Diamond sio wa
Unaweza kukuta kweli wanamuogopa eti. Alafu kuna watu wengine wanajaribu fursa na inawezekana.
wanajaribu kwamba blaza, unajua inategemeana tu, ukafika blaza, mimi naomba nisaidie, naomba nipush mimi kwa chochote, mimi blaza naomba tu nisaidie, ni tutoe ngoma, ni vitu kama vile. Unaweza kaelewa mshikaji asema okay, nimsaidie dogo.
Lakini sasa
Unaweza kumwambia imba na Mbosso.
hatujaona sasa.
Kama msizo hivyo kwa alivyokuwa anataka.
Yaani mimi mbona unalia unakwepesha kwepesha? Hatujaona Tanzania.
Sasa nani sasa anayejitokeza? Yaani kama kuna mtu ambaye labda anamfuata
No, ila wapo bwana, maana wasanii wote hawajawahi kwenda kumwomba.
kumwomba collab. Wapo wenda hata labda ma legend mani, lakini chali mdogo labda nani hata tuchukulie platform anataka Diamond Simba tutoe kazi. Yaani kumfuata bro, tuweze kufanya kazi mimi na wewe. Yaani ni ngumu sana yani.
Anaweza hata akakupa Mbosso eti. Akikupa hata Mbosso ni msaada tu.
Yaani akwambia msaada mkubwa sana. Lakini pia yani kumfuata tu Mondi kama nifanye naye kazi.
Je, kama Mbosso akiambiwa na Diamond bana fanya kazi na huyu hapa platform, alafu Mbosso akasema mimi hamna.
Nani? Yaani labda unajua mara nyingi labda kama ukiweka begi, kama ukiweka bro nataka tufanye, mimi nitakupa pesa tufanye collab, manake mimi nataka unipush ailambu ya tufanye kazi, mimi bro nataka unipush nini tufanye kazi.
Hawa reaction itakuwa eti. Ah, mikono mitupu ya lambu. Sema wasanii pia wanaogopaga kwamba kufanya kazi na msanii mchanga kwa sababu mimi nishakasikia sababu yao kwamba unaweza ukafanya kazi na msanii mchanga alafu ile ngoma asipromote, akaenda akaweka, alafu mwisho wa siku isiende, alafu ukaja ukaibika wewe.
Nikashindwa kupata kwenda ukaibika, onekana kashaishiwa msanii si ni nini. Mbona Diamond kafanya kazi na wale wakina King 9 si King 89 wale si wa nani?
Wote si ni wa nje?
Yes, lakini si unaona ni machali tu, yani wakiangalia upepo wao ni mdogo.
Si ndio wote wa nje? Kwa nini Tanzania hamna?
Wanamuogopa Simba yani Diamond yani kama tu Lava kama Lava Lava anasema kama mimi nilikuwa namuogopa.
Ameogopa, inawezekana anakataa.
Yaani yule yupo pale kwake, lakini sema yeye Diamond alikuwa akipita hivi kama yani akipita kabla hajatoka. Alikuwa akipita hivi anasema da nasimama kwanza yani, afu sema nakucheki upo, afu anaenda mishe zake. Yaani unasikia ataongea na wewe lakini anasema da boss kafanya sasa. Unaenda kazi zako tena, akirudi tena unasimama.
Tajiri.
Anapita afu anaenda hakuongeleshi tena kwa sababu ashakusalimia, ananyoka tu moja kwa moja. Sema nikasema mshikaji ukoje huyu? Kwa hiyo anamuogopa tu, kama watu ambao kwenye malango yake wanamuogopa. Je, walioko nje ya malango ya Mondi itakuwaje?
Ila mimi ningekuwa msanii ningemuomba collab alafu nikajua kwamba anatoaga reaction gani yani.
Sasa utaanzaje kumwomba bosi? Yaani wewe anza Diamond yo mimi wana na kanyimbo kangu nataka tufanye kazi. What? Did what?
Sio sasa. Sijui unaanzia kwa salamu kwanza tu.
Utafuta uongozi yani kwanza hata Babu Tale, yani lia kwa Babu Tale. Babu Tale angewe na Salamu SK, Salamu SK ndo achochee kwamba dogo huyu namuona mbali, fanya naye kazi huyu. Sawa, japokuwa ni kumpush lakini fanya naye kazi. Dogo ametoa pesa nzuri kwanza, yeye fanya naye kazi. Sio bure tu kama tufanye collab. Sio bure ndugu yangu. Sasa hapo kama kina Bainaba, kina nani hawajawahi kufanya kazi na Mondi, unafikiri hajawahi kumfika? Kwamba yani Mondi na Bainaba, Bainaba featuring Mondi. Hivi kuna collab haipo? Si haipo kabisa hiyo. Haipo. Wewe ushawahi kumfika. Na ushawahi mwanangu tufanye kazi nini? Sasa mwanangu, sasa wewe, tutafanya tu kazi mwanangu, tutaingia studio tutafanya. Na kina Jux yenyewe ushabahatika kafanya kazi sugua nini hivyo.
Sinani alisema nani?
Moja nani na nile Ustaz Juma.
Ah ah. Yule jamaa. Ustajua alisema kwamba hivi amemwona Jux anavaga vizuri.
Tunaona kama huyu anafaa kwenye kumtumia.
Hapo jamaa ana mind his own business.
Yuko busy yani hana shobo naye. Kwa akasema kwamba tufanye kazi sugua. Lakini kwa ni bonge la collab la ndani ambayo ilifanya vizuri sana mpaka sasa hivi inafanya vizuri mno. Kwa vijana dogo dogo namuogopa sana Mwamba. Sio kwamba mimi mshikaji anajikuta kumwanza Diamond. Diamond ni kitu ni kama vile unaongea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwa wasanii. Sasa kumfikia rais sio kazi nyepesi. Kwa hiyo Mondi yeye anasema mwanangu mshikaji si atakubali. Mshikaji si itakuwaje?
Jamaa kanafiki sana eti kama vile unaongea na rais wa Jamhuri ya
Diamond kwa wasanii. Yaani Diamond akifika sehemu ni kama vile yani upepo fulani unabadilika upepo. Unaweza upepo mwingine kabisa. Simba iko hapa, Simba iko hapa. Yaani Diamond ni mtu mkubwa sana, msimchukulie poa.